Hapa coaches mwenyewe safi sana baada ya mapambano katika uwanja huu.
Niaje? Asante. Asante.
Coaches, vipi mtazamo wako kuhusiana na pambano siku ya leo katika uwanja huu?
I think na first of all ningetaka sana kushukuru mashabiki kwa sababu wamekuja kwa wengi. Unaangalia Wakenya wanapenda mpira. Pia wasichana wetu wamecheza vizuri, si vibaya, kwa sababu unapata pia the more wanaenda kwa level nyingine ya pili, mechi pia zinakuwa ziko tough, kwa sababu ukiangalia leo kidogo wameng'ang'ana na zile nafasi, pia kocha ameangalia pande ambao wangeweza cheza vizuri, pande ambao kucheza vizuri, but mchezo wa mpira ni kumake risk na kumekuwa ma risk, umepata pia hapo mwishowe penalty, mtu wote anaweza poteza, but sisi kama Wakenya lazima tu tuwashangilie kwa sababu nimeona upande wa wanadada tunacheza vizuri. Pia ukiangalia pia vijana wadogo wa miaka 19 pia tuko salama. Ni tukuje tu pamoja kama Wakenya tuangalie mechi ya pili itakuwa rahisi na nini wanaweza fanya na nini wakufanya, pia kocha alizaenda wakachambua. But mechi ilikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu ukiangalia pia wanadada ambao wanachezea timu ya Botswana wengi wao wametoka kuchezea pia timu ya Mamelodi Sundowns kwa sababu wamekuwa ni champions, so ni wazoefu, na wakiangalia wadada wetu pia wanaenda wakikuja, so mimi nasema sana tuwasaidie, tuangalie ni kivipi tunaweza saidiana kama pia Wakenya na pia wanadada, kwa sababu mechi kwa mechi kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna draw. So wamepata draw, ni wao wakienda pale kwa mazoezi, nafikiria mechi itawapatia mazoezi nini wanafai kufanya. Naam.
Na mapungufu ya Kenya iko wapi, na labda pengine kwa wao wenyewe kuongeza nguvu? Wewe mwenyewe umecheza na labda pia kwa sasa unaendelea na kunoa vipaji.
Nafikiri ukiangalia kama mechi ya leo kwanza unapata, naweza sema kwa kimombo ukipata upande wa physicality, kwa sababu unapata kidogo upande wa physicality kwa tunalemewa sana, kwa sababu ukiangalia wanadada kutoka Botswana kidogo walikuwa pia ni wakubwa na wetu pia kidogo tulikuwa tumezidi hiyo upande, but pia kama tumezidi hiyo upande, kuna vitu ambao najua kocha ameangalia na zitaenda kufanya, na natumaini pia mechi itakuwa mechi mzuri, pia watakuwa under pressure. Najua wamepata bao moja nyumba away ni ya plus kwao, but kwa wanadada wetu tu pia ni kuongeza ile nguvu kidogo kuonesha urgency wanaitaka, kwa sababu pia lazima ukiangalia au ukiitaka mnaitaka za team, na naweza sema ni kudos kwa coach pia. Ukiangalia pia zile mazoezi wanafanya pia muda pia si vile ati iko sana kwao, but kidogo leo wanapata, lazima tujitume na tujisaidie.
Hizo sub kidogo wengi wameilaumu hizo substitution alizofanya.
Nafikiri ukiangalia mashabiki pia wako wengi na macoaches pia wako wengi, na pia coach pia amekuwa na nia yake, na pia kuangalia nini alikuwa anazileta pia maybe vile alikuwa anataka subs kuja zikukua, but ukiangalia kuna ile kipawa ambao wako nazo kwenye sub, kwa sababu ukiangalia kama huyu mwanadada ambao ameingia hapo upande wa kulia ni kijana msichana mzuri sana, na pia unapata upande wa physical kidogo ilikuwa inamlemea, na pia unapata pia upande wa movement pale mbele kwa lengo kwa mashambulio yetu pale mbele kidogo ilikuwa ni kidogo ilikuwa tufiki, tuna build up vizuri, lakini kwenda kufika pale mbele kidogo unapata kulikuwa na changamoto mingi sana, ni nini tunaweza fanya kwa tukasaidiana. But kwangu kama pia Mkenya nasema Coach Beldi niko pale na najua pia ni classmate wangu, tutasaidiana tuangalie nini tunaweza saidia timu yetu ambao kipindi cha pili iwe a bit more rahisi kwao.
Kweli. Coach, ukiangalia vizuri Swana kidogo amefanya ile tactic ya kuwaste time, eh? Do you think hii ime play psychologically katutoa kwa game, alafu moving forward tukienda kule kwao tunatarajia nini, because we know they are good and what can we do to ensure at least turudi na scoreline iko na adabu?
Nafikiri ukiangalia vile nilikuwa nimesema hapo, Botswana si timu ati ni wachache, kwa sababu ukiangalia wanadada wao nikwambia wengine pia wanacheza mpira wa kulipwa pale South Africa. Na ukiangalia timu kama Mamelodi Sundowns ni wachezaji watatu ambao ukiangalia goalkeeper mwenyewe ni mtu amechezea Sundowns Ladies team, inamaanisha pia na uwezo sana tu upande wa penalty. Ni timu iko calm, wanajua kila mtu anakuwa na approach. Tunajiuliza kwa football approach yao ilikuwa kivipi kwao, kama ni ile kuanguka, unajua pia Waarabu wamekuwa naanguka, pia sisi pia lazima ni ambao tactics ambao unaweza tumia, lakini ukiangalia kwa mpira pia ni tactics ambao ni ya kitambo sana. So ni sisi tupate tu fursa, tupate 90 minutes, tuangalie nini tunaweza tumia kulingana na ile strong point yetu tuko nayo. Tusiende kucheza according to their strength, tucheze according to our strength. Na mimi na believe ukiangalia kina Dogo Silwasa wako pale, ni wanadada ambao wanaweza fanya mambo ya ajabu, kwa sababu wanaenda kucheza wewe, watakuwa hawako under pressure, but unapata mechi ambayo itaweza kuleta mazoezi ambayo wanaenda kufanya, kwa sababu wanajua ni wazuri. Pia watu wapatie nafasi, kwa sababu pia sisi tumekuwa na wachezaji wetu, ni kuwatumia tu vile tunataka kutumia kama wachezaji. Naam.
Shukran sana, coach.
Under 17 unaona mambo yanaendelea kule Kisumu na Kakamega.
Na ukiangalia under 17 yenyewe pia ni Nashukuru sana makocha ambao wako pale, pia shirika letu la mpira hapa duniani, hapa nchini, kwa sababu ukiangalia coaches amepata pia wachezaji kwa muda mfupi sana, na ukiangalia ile mpira wanacheza ni nini tunaweza kuuza, tukajua kama mchezaji Musa Otieno hata atacheza, kuna mwingine ambao anakuja, kwa sababu sawa kwa semifinali. Na ukiangalia vijana chipukizi ambao wametoka sekondari na wanacheza vizuri, pia kuna talanta na hela ambao unapata kuna vijana wa miaka 18 ambao wanakuja. Tukikuwa na hizo mkakati ambao timu yetu itakuwa tunajua player fulani akitoka kuna mwingine anakuja. So hizi tournaments zinatusaidia sisi sana kama Wakenya, na lazima tuwe na structure kama hizi, na kila kocha ambao ukiangalia pia sasa kuna kocha wa kila categories ambao inasaidia. Ni sisi kama Wakenya kuweza kuangalia nini tunaweza saidia federation na hiyo mkakati wako nao, kwa sababu huwezi fanya peke yao. Pia viwanja zetu pia zinatuangusha kidogo, naweza sema hivyo, kwa sababu ukiangalia mali kama sasa pia viwanja hazichezi, na Wakenya pia wanapenda mpira. Sisi kama Wakenya tunataka kwa tuko wapi? Naam.
Na unapozungumza hivyo, kuna mlinzi mmoja anafananishwa na wewe kwenye under 18. Inaonekana kwamba mbele kweupe, umewatazama kwa namna jinsi wanavyofanya mambo yao uwanjani tayari.
Nafikiria ni kuangalia vile tunaweza msaidia. Ukiangalia upande kama huo kwa sasa, ukiangalia pia timu yetu ya taifa ni vijana chipukizi ambao ukiangalia kina Okumu, wakina Okumu walitoka kwa sababu kuna ile under 20 ya coach Kamau, na sasa pia kuna vijana wadogo ambao ukiangalia yeye pia ni kapteni, unajua, na ma center back bado ukiangalia kwanza upande wa height, kijana mdogo amemaliza shule na anaipiga vizuri, nakwambia kuna talent. Ni ile tunasema kama federation vile wanafanya, lazima tuwe na good instructors, watakuwa good educators na good coaches. Na ukiangalia wako kwa makocha ambao wako na pia kwa ile klasi ya juu sana. Ukiangalia kina Auli wako pale, Babu ametoka kwa B, Auli yuko pale na Cafe, pia ni student kama mimi. Nafikiria pia ukipata makocha wazuri pia wa vijana wacheza vizuri, kwa sababu hao vijana wamejipata siku kama tatu ndio wamejiassemble. Na ukiangalia kind ya mpira ile ambao wanacheza vijana, coaches wanajua nini wanafanya, ni kusupport tu federation na kuangalia nini wanafanya.
Kwa kuzungumzia federation, na hebu tunamalizia sasa kuangalia Harambee Stars senior team tukupiga dhidi ya wanatembo kutoka Ivory Coast. Wengi wamesema ni mlima mkubwa kwa Harambee Stars.
Nafikiri ukiangalia sana kwa sasa pia tuna points 3 zile tulipata. Mtu anasema ni timu ndogo, lakini mpira imebadilika sana, kwa sababu ukipata mnyonge pia unamtumia. Na ukiangalia Ivory Coast, ukiangalia kama nyumbani tunaweza pata result mzuri. Unajua, na ukiangalia ile mwaka ya tulipoenda 2004 na Ghost Mulee Cup of Nation, mechi zetu za nyumbani tulikuwa lazima tupate pointi. Tukienda away tunaangalia okay, Ivory Coast tunajua ni kidogo, but mpira imebadilika sana, kwa sababu pia macoaches wana elimu, wanajua vile wanaweza changia wachezaji, na pia wachezaji wetu ambao ni ombi letu kubwa sana, kwa sababu pia wachezaji wetu ambao wanacheza nje lazima pia wajitume, kwa sababu kwa zile nchi wanachezea lazima uko pia ukikuja nyumbani utaonesha mtu pia iko much better. But wachezaji wetu wanacheza vizuri kwa sasa, kwa sababu siku zimekwisha ambao timu yetu ya taifa inaweza enda nje ikapigwa bao 4 ama bao 5, kwa sababu kulingana na wachezaji wetu ambao mali wanacheza pia ni timu ambayo ina wachezaji kama 13 ambao wanacheza mpira ya kulipwa. Enzi zetu ilikuwa ni mimi na Michael Okoth, lakini kwa sasa
Kikosi karibu kikosi mzima.
unaangalia kikosi mzima ambao iko pale, pia ni hao wajitume tu, kwa sababu tuna belong kwa Cup of Nation. Naam.
Unapozungumzia kuhusu wachezaji, hata shirikisho na serikali naona hawatembezi bakuli ama kulialia kama enzi zenyu mzee.
Ndege ni chata pale.
Unapata kama kuna ile kuelewana ya serikali na federation, vitu zinakuwa ni rahisi, kwa sababu sisi kama enzi zetu ambao tulikuwa tunacheza, unapata tulikuwa tunaangalia tu upande wa technical, upande wa tactical, but upande wa mental, upande mchezaji anaenda kulala wapi, upande wa mchezaji atakaa kivipi, kwa sababu anakuambia mimi kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikiangalia ile trip yetu ya kwenda Cape Verde, kama si Mwenyezi Mungu nafikiria ile ilikuwa ni mauano. Unajua siwezi taka sana hawa vijana wetu wadogo wafike kwa wapitie noma kama hiyo, kwa sababu yenyewe sisi tulirisk maisha yetu sana, na pia lazima tushukuru sana wachezaji wetu, kwa sababu zile njia tulikuwa tunapata, tuko pale Warabuni tunalala kwa airport Dubai masaa kama 19 ndio tuende tupige mechi. Imagine sasa hivi wachezaji kuna charter plane inakuja inachukua wachezaji, wanalala siku moja, wanapiga ngoma usiku, wanatoka. Kwa nini wasishinde? Kwa nini wasishinde serikali?
Labda kwa sielewa hiyo safari ya Cape Verde na labda mchezaji leo hii mfafanulie kidogo aelewe.
Nafikiri Cape Verde ilikuwa ni shida, kwa sababu vile sisi tulipotoka hapa Nairobi kwenda mpaka Cape Verde Tulikuwa na shida mingi sana pia upande wa hiyo wa charter plane, kwa sababu ukiangalia ile ndege ambao tulitumia kutoka hapa Nairobi mpaka Cape Verde, I think tulitumia masaa kama 18 ndio tufike Cape Verde, na ile plane tulikuwa tuko nayo yenyewe ukiangalia sasa ni zile tunasema zinaenda upande wa kama huko upande wa Dadaab hivi, unajua. So football tunaangalia tunasema football ni mchezo ambao inataka pia vile ninasema mchezaji lazima aangaliwe kivipi, kwa sababu kama mchezaji hajaangaliwa vizuri, mimi nashukuru sana kwa sababu maisha yangu sasa ni about football, kwa sababu football imeniweka mahali nimefika. Tusiangalie tu upande wa technical side ama tactical side, tuangalie pia upande wa mchezaji anakula kivipi, atalala kivipi, allowance iko kivipi, kwa sababu tunasema football ni a short period of career. So kama career ni short sana, pia lazima tuangalie vizuri, kwa sababu tukiangalia vizuri pia wanaweza jituma. Ukiangalia kama wanadada sawa wanacheza hapo, unaangalia wachezaji wetu wote karibu wote wa kulipwa wako pale, inamaanisha shirika la mpira hapa nchini inafanya kazi yao. Pia sisi kama Wakenya lazima tusaidie sana, kwa sababu tukikuja kwa kiwanja pia ila on the mental side lazima pia tusaidie wachezaji wetu wacheze vizuri, kwa sababu tuko nyumbani, unajua.
Asante sana coaches, kila la heri.
Asante.
Bila shaka maoni ya Otero mwenyewe katika ubora wake akisema mengi kuhusiana na mchezo wa siku ya leo na hata mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla. Bonga Boli, Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.